Haya, tumerudi hapa mahususi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa ambaye babake wa kiroho yuko hapa. Nadhani leo ndio ibada yake ya mwisho.
Bado yupo kumbe town.
Yuko town.
Okay.
Yuko town na leo ndio ibada yake ya mwisho ambayo atakuwa na of course
Asija kanogewa. Da pananoga hapo. Tanzania pananoga.
Tanzania pananonga na kipomchanganya sana ni Zanzibar. Yaani akimalizaga zile ibada siku Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kama leo akimaliza ibada jioni.
Ayanywa.
Oh yo, kitu cha boti kinapita tu hapo slipo cha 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 Zanzibar.
Da.
Yaani Zanzibar ameipenda kuliko maelezo. Anasema maji ya baharini ya Zanzibar ni tofauti na maji ya hapa da.
Da.
Yaani kanogewa na Zanzibar. Alafu yuko na timu ya watu watano. Kwa hiyo kuna sana panda flight na watu wake mpaka Zanzibar, au siku nyingine anachukua boti mpaka Zanzibar.
Kwa boti.
Maamuzi ni yake.
Kase. Nikiwa mkubwa nitakuwa kama yeye.
We, subutu yake. Hivi ushamfuatilia Java?
Java.
Passion Java?
Yes. Java kuna juzi kuna rafiki yangu Mgisa Mtebe alimposti mtumishi wa Mungu.
Mwamba huyo hapo
Alimposti mtumishi wa Mungu Pastor Chris kwenye social media. Akasema katika wachungaji watumishi wa Mungu unaowajua huyu ndo anapiga pamba. Nikaambia kaka unaongelea kizazi gani? Nikaambia kwa mtu anaitwa Java, kaangalie social account. Alafu kuna mtu kutoka Congo anaitwa I am Fit.
Mama yangu we. Hey.
Kaangalie. Alafu wewe niambie sasa.
Alafu kwa bongo. Kwa bongo kwa vijana vijana sitaki tutoe level ya kina Mwamposa hii, level ya kina Gwajima, Askofu Kakobe nani, tuitoe hiyo.
Kakobe, tuchukue kina Shaboka.
Yes, kina Shaboka hapo, Fred Msungu hapo, tunakuja hapo, Tony Kapola hapo hivyo, kwenda hapo Masanja.
Tembea hapo.
Wa kwanza Malisa. Aise, Malisa. Mimi siongee kinafiki, naongea ukweli. Aliniambia kwamba starehe zake ni mbili tu kwenye maisha yake. Kula, kuvaa.
Du.
Kwisha. Na ushahidi huo nimepata. Kuna siku tulikuwa tunapita pita pita kwenye maduka hivi. Sitaki kutaja ni maduka gani. Sasa unajua zile shilingi ngapi? 190,000. Sasa 190,000 una kama nikarudi nyuma hivi.
Unakumbuka ada ya mtoto?
Sasa nitakupiga mimi wewe. Nitakupiga sana. Sasa piga sana. Nakumbuka nini?
Ada ya mtoto. Sasa na nini vitambaa vingekuwepo vingi.
Nani?
Alikuwa anapiga sana pamba.
Nani?
Sanibela. Sasa vitambaa vichache vinavyomtosha.
Wewe mimi simo. Sasa mimi simo. Sasa Malisa akaingia kwa duka mwanangu akanipiga. Akasema chukua Jimmy. Nikamwambia semaje? Chukua. Yaani ukitaka uchukua. Nikitaka baadaye nikamwambia hizi suti unazopiga mtumishi mimi wanazielewa sana. Akasema usijali. Usijali, mimi nitakushonea tu hizo suti.
Na.
Sasa mimi kwenye kuvaa suti, hizi hapa mpaka kwa kuna komonio. Mtoni hapa tukatazame, huyu ni mama ambaye alifika kanisani kwake kwa mara ya kwanza. Tuone kilichotokea hapa, tukiwa tunazichambua hizi shuhuda mbili tatu ambazo zimetokea kwa Prophet Clear Malisa. Twende kazi Jose mwana hapa.
Ndio, hebu tuambie mama, jina lako kamili na wewe unaishi wapi?
Naitwa Evarista Pascal, naishi Mtambani.
Tuliona ulikuja kwenye madhabahu pale ya Kingdom Embassy kwa Prophet Clear Malisa ukashuhudia kwamba mtoto wako amefufuka. Hebu tuambie na watu wengine wangependa kufahamu, kitu gani ulipokutana na mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa alikutamkia ndipo ambapo ukaweza kupata nguvu ya kushuhudia kwamba mtoto wako amefufuka?
Nilikuwa naonyeshwa kwenye ndoto kama vile mtoto namuona. Yeye aliniambia hayo unayoyaona ni kweli, mwanao yupo, kwa sababu amechukuliwa kama msukule, atarudi. Unataka arudi? Nikamwambia ndio nataka arudi.
Aha, kwa hiyo mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa akakuuliza unataka mtoto wako arudi?
Nikamwambia ndio nataka.
Yes, mama, sasa tuambie, hivi mtoto wako alikufa katika mazingira gani?
Alikufa mazingira ya kutatanisha, nilikutwa nimeambiwa kuwa alikatwa kichwa. Ambaye alikuja kunieleza, aliyepiga simu alikuwa ni mama mmoja polisi wa Vingunguti. Ndio yeye akatoa taarifa polisi Kilombero tunakoishi, kwa sababu ni mama ambaye anamfahamu yule mtoto na alikuwa anamuita ni mama yake mdogo. Akatoa taarifa polisi Kilombero, akaja akatupigia si taarifa Mkamba pale nyumbani, ndio tukawa tumepokea maiti yake na kuzika.
Sawa, huyu mtoto alifariki mwaka gani?
2006, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa pili.
2006. Na huyu mtoto ulimzaa mwaka gani?
Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 83.
Mama, unasema kwamba wewe ulikuwa unaishi Morogoro na mtoto wako alizikwa wapi?
Tumezika Kilombero, ambayo kuna kijiji kimoja kinaitwa cha Mkamba, shambani kwetu Nyandeo. Kuna makaburi matatu, la baba, mfanyakazi na mwanangu basi, kwa sababu ni shambani kwetu.
Yes, sasa mama, kwa hayo hebu tuambie mtoto wako ulionana naye vipi na wapi?
Alivyokuwa anakuja anauza mboga kama nani mlivyomkuta hapo leo, nikamuita. Nikamwambia wewe umetokea wapi? Akaniambia mimi nimetokea Tanga, nimetokea Moshi. Nikamwambia hapana. Ulishaishi Ifakara? Akaniambia ndio. Umeishi Morogoro? Ndio. Umeishi Mikumi? Ndio. Sasa kama umeishi na Ifakara, kuna mtoto amefanana na wewe namna hiyo? Akaniambia nimeishi Ifakara. Morogoro sehemu gani? Akaniambia mimi nakaa Mikese. Nikamwambia mimi nafanisha na wewe ambaye ulikuwa unafanya kazi kwa Profesa Misangu Morogoro. Akashtuka. Umeona? Sasa nilivyoendelea kushtuka nikamwambia mbona unashtuka? Akaambia nashangaa tu mamangu umenifananisha sana. Nashukuru mama umenifananisha. Ngoja niendelee na mishemishe zangu. Akaondoka, nikamuonyesha picha sasa. Ndio akazidi kuumia, akaniambia picha hii ni mimi na hizi ni swaga zangu na hizi ni nguo zangu. We umeipata wapi? Niambie umeipata wapi? Na huyu kwa nini umemkata? Kwa sababu ile upande wa pili kuna picha nimeikata. Kwa nini umemkata? Nikamwambia kwenye sikupenda picha yake kwa sababu ninavyomuona naumia, kwa sababu ni mtoto ambaye namuona wewe sikuone. Kwa hiyo mradi wewe ni mwanangu, nimekupenda, haina shida. Akanambia sasa mama umenipenda tu hivi hivi tu. Nikamwambia nimekupenda ndio. Kwa hiyo unasemaje? Nikamwambia nataka wewe mwanangu wa hiari, popote nitakapokuwa na shida niwe na wewe, na nitakapokuwa na shida nikuone na nikupe simu. Akasema simu usinipe, lakini mamangu nakupenda, nitumie tu nitatumika.
Mama, hebu tuambie, kwa sababu watu wangependa kufahamu kwa hili, ni kitu gani ambacho kilikuridhisha na kujua kabisa kwamba huyu alikuwa ni mtoto wako wa kumzaa? Ni kitu gani kilikuonyesha?
Kumwangalia kwanza nimfananisha sura, alafu na kichwa, alafu nyuma ya mguu kwa sehemu hizi ana kovu. Alafu nilivyokuja kumtolea picha baada ya Prophet kunieleza, nikawa namfuatilia, nikamwita, nikaongea naye, nikamtolea picha. Akaniuliza hii picha umeipata wapi? Nikamwambia wewe ni, yani ujiulize kwanza mimi ni nani wako. Akacheka. Nikamwambia umefanana na Max. Akashtuka. Akaniambia nani Max? Nikamwambia ndio. Akacheka tu akasema mama tumefanana wawili wawili. Baada ya hapo akanambia nitume, nitakusaidia, ukiwa naumwa nitakuja, chochote unachotaka mimi nitafanya. Basi.
Mama, una uthibitisho gani wa kufanya kwamba kila mmoja afahamu kweli kwamba mtoto wako alifariki?
Kuna picha za msiba zote na kaburi na picha moja ambayo yuko hai. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa, yani nina uhakika. Na sijanunuliwa wala sijafanywa kitu chochote. Huu ni ushuhuda wa Mungu ninatoa kabisa. Na ni Mungu amenitengenezea hayo, sio binadamu wala nini. Na mimi siwezi kushiriki vitu vya kijinga ambacho kusema nidanganye watu, nifanye hivi, nataka nini sasa? Kwa sababu hata nikidanganya nitapata faida gani? Kama nitadanganya basi hilo sio kanisa la kusali, kwa sababu ni kanisa la uongo, lakini na uhakika ni asilimia zote. Mwenye kuamini na amini. Yani hakuna uganga wala uchawi na sikununuliwa, muamini hicho kitu. Yani muamini Mungu anatenda na Mungu anaweza. Huyu ni mwanangu, uthibitisho makaburi yapo, picha za msiba zipo, picha aliyekuwa hai zipo, na hata kama atakuja aonekane ni mbele ya ndugu zangu, niko tayari kuwatafutia ndugu zangu, mshuhudie na wao muwaulize wao, sio mimi. Itakapokuwa tayari niko tayari kuwapa ndugu zangu, muongee nao na waambie huyu ni nani huyu kwa huyu mama basi.
Kwa yote ambayo Mungu amefanya, una lipi la kusema?
Nashukuru Mungu kwa kweli kwa kanisa na watumishi wake wote. Kwa sababu gani leo mwanangu hata nilivyokutana naye leo ni tofauti na siku zote kwa kweli. Kwa sababu hata nilivyokuwa nimeongea cha kwanza baada ya kusema naomba mwanangu mumuombee, naona kama kuna kitu tofauti ambacho amebadilika. Cha pili, kabla ya kufanya maombi nilikuwa naona anaongea kitu kama kumbukumbu bado ilikuwa haikumbuki. Anaongea jina lake alafu analisahau, anaongea hiki kama vile kumbukumbu ilikuwa haikai vizuri. Lakini baada ya kuongea na kumfanyia nani maombi, pale pale naona kabisa anasema huyu ni mamangu, yani mamangu kabisa. Popote anapotaka mimi nitaenda na nitashirikiana naye popote pale. Yani lolote atakalosema huyu mama, mimi naamini ni mamangu kabisa. Kwa sababu kwanza naona amefanana kidogo na mamangu, na ndio maana namuita mami, kwa sababu huyu ni mamangu. Kwa hiyo naona ufahamu kwa kweli, kwa jina la Mungu ufahamu wake naona unarudi kabisa. Na siku zinavyozidi kwenda najua lazima ataamka kabisa. Nashukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Hilo nashukuru sana, sina jinsi ya kusema asante. Namshukuru Mungu kwa kweli. Najua atafunguliwa la zaidi na atanitambua zaidi. Kwa Kwa sababu amenipa ruhusa, ninapomhitaji popote nitaenda, na yeye mwenyewe ameomba kuwa anaomba lini nikutane naye, hata ikibidi leo. Simemsikia pale, nataka tuonane naye leo. Umeona? Naomba Mungu nishukuru kuwa kasema yeye mwenyewe kaidi atanifuata na lini nikae naye niongee naye, kwa sababu hata kazini kwangu anakujua.
Haya, kwa niaba ya kwake Jose mwana hapa amesema tumpe credit ndugu mtangazaji. Tumpe credit.
Ana maswali straight sana.
Of course ana maswali mazuri sana na mama ameeleza vizuri jinsi ambavyo paka wamezika hivi vitu anyway, no comment. Zamani zamani hii ndio kuzika mgomba eh?
Zamani zamani.
Kwamba ndio umezika mtu ambaye kumbe sio, kumbe mtu yupo. Hii ndio ile anapiga. Okay, tuache. Anyway, naomba tena tukaangalie ushuhuda mwingine kutoka kwake dada huyo ambaye aliletwa kanisani kwa Malisa akiwa anashindwa kusimama. Kaletwa kabisa kwenye wheelchair. Twende tukatazame hapa. Tutakuja kurudi kwa jenga.
Mimi naitwa Happiness Lenatus. Namshukuru Mungu sana kusimama tena mahali hapa. Namshukuru babangu Clear Malisa. Amenitendea makubwa sana ambayo siwezi hata kuelezea zaidi. Nafikiri aliyekuwepo ibada ya Jumatano mliona nililetwa kwa machela mahali hapa.
Kama mnavyoona kwenye projector, angalia kwenye projector kisi dada alifika mahali hapa, alikuwa amelazwa, hakuwa atembei, hakuna kitu kilikuwa naenda vizuri kwake. Dada, tuambie Mungu wa Prophet Clear Malisa ametenda nini?
Kiufupi mimi nililala, ota naingia chooni. Wakati naingia chooni nataka kuchuchumaa, nikawa nimejisikia vibaya sana. Nikajisikia vibaya vibaya vibaya, nikajikuta hata kuchuchumaa siwezi, nikakaa pembeni ya choo, nikawa kama nimepoteza fahamu. Nilipoamka asubuhi, nikaamka vizuri, nikakumbuka ile ndoto. Nikasema hii ndoto mbona mbaya, nikasema ishindo kwa jina la Yesu. Nikaamka vizuri tu, nikaendelea na shughuli zangu kama mama. Nikatoka nje nikawa nafua vinguo kidogo. Wakati nafua na nyanyuka tu, nimeinama na nyanyuka kawaida, mguu ukawa uendi, nimeshikwa maso, nimevutwa kweli kweli. Kaingia ndani, nikakaa kwenye kiti sebleni, nikawa nageuza mguu wangu hauendi. Kwa kweli sikupata nafuu, ila nikajilazimisha, nikaamka, nikaoga maji ya moto, nikajichua, nikameza panado. Basi nikashinda hivyo nachechemea. Jioni nikalala, usiku nataka ninyanyuke, nimesikia haja ndogo nikajisaidie. Kila nikifanya chochote siwezi. Kila nikivuta mguu hauendi, ninaumwa vibaya sana, nimekazwa kila mahali. Kila
Haya, Samu, hiyo haitoshi kwa huyu dada. Twende tukaangalie mtu ambaye mwingine alikuja na uvimbe na alipofika kwenye maombi mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa aliweza kumwombea naye.
Eric Elton Nkwama, natokea Kimara. Nipo mbele yenu kushuhudia mambo makuu Mungu alinitendea katika hali yangu ya afya. Nakumbuka siku ya Jumatano ya wiki iliyopita nililetwa hapa mahala hapa nikiwa na hali yangu mbaya sana, nikiwa siwezi kutembea. Nililetwa kwa usafiri wa bajaji nikiwa na maumivu makubwa, nikiwa naumwa ugonjwa uita bawasiri, sijawahi kusikia katika maisha yangu, lakini umenitesa sana. Nashuhudia kwamba maumivu yaliyokuwa yananikuta si hali ya kawaida. Nilipokuja hapa nilikuwa siwezi kutembea, lakini nilikuwa najitahidi, japo siwezi, najitahidi nitembee, lakini nililazwa pale nyuma. Muda ulipofika wa muujiza wangu kufanyika, alikuja mtumishi pale na kukutana na dada yangu, nikachukuliwa na machela nikaletwa hapa. Wale ambao waliniona nadhani wana ushuhuda huo pia. Nilipoletwa mbele hapa ya madhabahu haya niliombewa. Muda ule nilipoombewa niliona mabadiliko katika mwili wangu. Mimi ni muumini mchanga, sikuwa na imani kubwa ya Mungu, lakini kwa jinsi Mungu alivyonitendea pale nimekuwa zaidi kiimani. Mtumishi wa Mungu alivyoniombea, sikuamini kama kweli nimepata uponyaji kama nilivyokuja, lakini nilijaribu hata kujiangalia katika mwili wangu, kufanya mazoezi kidogo hapa. Nifanya mazoezi kwa sababu miguu na misuli ya viuno vyangu, sababu Huu ugonjwa hauwezi kukaa binadamu kama ulivyokaa hapo kwenye kiti. Vile vile hata kutembea huwezi kutembea kabisa. Lakini hapa nilipofika niliweza hata kucheza. So katika hali ya kibinadamu nikashangaa, nikacheza na kucheza, nikajaribu kuangalia, je, viungo vyangu vinafanya kazi?
Wow!
Nilipopata uponyaji huo mahala hapa, baada ya ibada kuisha, nilipoondoka tukiwa kwenye gari na ndugu zangu, wakaniambia, vipi unajisikiaje hali yako? Nikamwambia maumivu yametoka mwilini, naona hali yangu imeachia.
Nataka utuambie kwamba ilichukua muda mfupi sana kutoka hali ya uliokuwa umelala chini mpaka ukainuka ukaanza kucheza. Hebu tuambie namna gani ulikuwa unajisikia wakati mtumishi wa Mungu anakuombea na ukahisi utofauti kwenye mwili wako.
Kuna hali fulani si hali ya kikawaida. Mtu ukiwa unaumwa hata umekunywa dawa, sidhani kama kuna mtu waga anajisikia kama dawa eti zinafanya kazi kwa muda huo huo. Lakini mimi nilisikia muda huo huo maumivu yanaondoka muda huo huo.
Muda huo huo mshangilie Mungu wa Malisa, Mungu anayefanya kazi papo kwa papo. Shangwe kwa Yesu. Naomba utuambie kwamba huu ugonjwa uliweza kukuathiri kwa muda gani? Ulikaa kwenye hii hali kwa muda gani?
Huu ugonjwa uliweza kuniathiri kwa muda wa wiki kama 2 hivi. Ila ningependa kuambia ukweli kwamba huu ugonjwa jamani sio swala la kawaida ninavyosimulia, na kwamba mkachukulia kwamba hivyo ninavyoambia kama ni ugonjwa kama mtu malaria vile, hapana. Kwa sababu mimi hapa nimeshuhudia vile vile, kuna mtu hapa alikuwepo mtaani kwangu, huu ugonjwa umemuondoa akiwa mnene kabisa na kilo zake kama 100 na.
Naomba umpe maiki Oliver ambaye ni dada yake. Naomba tena kwa niaba ambao hawajakusikia vizuri jina lako, naomba ujitambulishe tena, na
Kwa jina naitwa Oliver Elton Nkwama.
mnajisikiaje kama familia baada ya Mungu wa Malisa kufanya jambo?
Amina. Labda nilikuwa naomba mtumishi wa Mungu niongezee kipengele kimoja ambacho nimeona hata yeye hakuweza kukizungumzia. Yaani kwa yale matendo makuu ambayo Mungu wa Prophet Clear Malisa aliyotenda kwa huyu kijana. Kwanza tuliyaona wazi wazi kwa macho. Siku ile wakati tumetoka hapa alipoombewa, ilibidi niongozane naye tukaenda wote mpaka kwa mamdogo. Kufika wote pale nikasema leo tutalala wote ili tuendelee kushuhudia hatua moja hadi nyingine, unaendeleaje? Hatuwezi kukuacha mgonjwa peke yake. Usiku tu mwenyewe akawa anaamka anasema kwamba leo najisikia vizuri sana na leo nimelala vizuri kuliko siku zote. Kwa sababu ukiangalia ule uvimbe jamani, anaposema ugonjwa huu ni mbaya anashindwa kusema. Kwa hiyo ni kwamba uvimbe ulitoka kwenye sehemu za haja kubwa, nakuta kwamba yani ulikuwa umetuna mpaka kwenye suruali. Lakini kamshangaa Mungu wa Prophet Clear Malisa usiku anasemaje? Uvimbe ule umerudi ndani. Kumekucha saa 1 tena tunapata kushuhudia tena matendo mengine. Ina maana operation ya Mungu wa Prophet Clear Malisa ilikuwa bado inaendelea kufanyika ndani yake. Baada ya hapo tena akasema dada, ule uvimbe umefanya nini? Umepasuka. Kwa hiyo uvimbe ule ukapasuka, kitu ambacho haliwezekani. Wengine fikiria kwenye dawa, wengine mpaka nasema dawa za kienyeji tu labda ndio utapasuka. Nikasema hapana. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwa kweli. Baada ya kupasuka ukatoka usaha, ikawa ndio hatua yake ya mwisho, tukampeleka kwa daktari akasema huyu ameshapona, na tunashangaa kwamba umepasukaje wenyewe.
Wow, wow, wow. Huyo ni Mungu wa Prophet Clear Malisa. Pastor IM, naomba uandae kiti. Alikuwa anasema hawezi kukaa kwenye kiti. Hebu naomba uandae kiti hapo tuone anakaa. Mungu wa Prophet Clear Malisa amekuwa anatushangaza sana kwa operation ambazo anazifanya. Na point ambayo inanishangaza ni kwa madaktari ambao wamesomea hicho kitu wanapokuwa wanashangaa how comes. Na pale ndio kipimo ambacho tunajua Mungu amefanya. Shangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Wakina mama vigelegele, wakina mama vigelegele na shangwe. Neno moja tu kwa Eric Elton, una kitu gani cha kumwambia Mungu wa Prophet Clear Malisa?
Mimi neno langu kubwa, kwa kuwa sasa hivi nimekuwa kiimani, na nawaambia wenzangu kwamba Mungu ni muweza wa yote. Amini utaponywa, amini kila kitu kinawezekana.
Sawa. Haya. Mimi katika shuhuda zote Samu ambazo nimeziona zote, nataka nizungumzie ile ya yule dada kwa udogo tu, yule dada ambaye mwanaye anasema alimzika kabisa, lakini siku ya siku anakuja nakutana naye. Katika mazingira ya kawaida Samu, ikikutokea wewe baadaye unamwona mwanao hivi, kisaikolojia si unahitaji upate counseling
Hey.
na ushauri kutoka kwa watumishi wa Mungu?
Yeye pamoja na huyo mtoto pia.
Wote wawili wanahitajika katika hilo.
Kwa sababu kama watu wanaonyesha picha tulikuzika. Sasa issue ni kwamba ugumu sana hapo, utata.
Utata, yani utata kweli kweli.
Wanamlizika nini sasa?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Tukafukue tuone. Tuone ulichokuwa mmegizika na
Mimi mnitume Jimmy nikafukue.
Sasa ndo mwanao.
Sababu kuna vitu vingine unajua unaongea, kwa vitu vingine unaona kama virahisi. Sababu hebu vuta picha, yani jaribu kuzoom kama unavyozoom, afu unakuwa ni wewe baba.
Mimi wala sipati tabu.
Unaenda?
Usinichoshe.
Ehe. Tuishie hapo hapo.
Hapo hapo. Tulipofikia ndo tuishie.
Kwa nini tupeane shida? Maisha yenyewe haya ya pressure. Usinichoshe. Anyway, kiukweli tunakushukuru kwa kuweza kutazama testimony hizi, na ukitaka kuzipata unaweza ukazipata YouTube yetu ya Chomoza TV, lakini pia unaweza, kuna namba zilikuwa zinapita pale chini. Ulikuwa unataka kusema kitu?
You said na imaliza tu.
Kuna namba na kuangalia kwa makini, kuna namba zilikuwa zinapita pale chini, unaweza ukawasiliana na mtumishi wa Mungu
Nabii Malisa.
Asante, umenisaidia hivyo. Prophet Clear Malisa, unaweza ukawasiliana naye kwa hizo namba ambazo ziko hapo. Baada ya kusema hayo,